Jamani, wacha tucheke. Jamani, kazi iko. Kwa sababu wewe unalalamika kazi hakuna na mtu wa class 8 anafanya kazi. Sasa wewe unakaa na hiyo. Si ni ukuje ufanye hiyo ya class 8. Wacha nikuulize.
Mbunge ukiongea
Jobless. Hata vijana wa jobless. Da, but tunajua job iko. Wewe ndio unataka ate mtu akuja apige mlango yako ke leo tunaamuka kazi kuja tuende. Hii hakuna kwa serikali. Serikali inatangaza kazi. Tumeanza affordable, kujeni. Mtu wa mjengo ataenda, mi nitaenda, mi nilienda na sahii nakula vizuri. That is the work of government. Uko na swali? Yo,
Anasomeshanga mtoto wake na target. Usiniambie a graduate atafanyia 500 unafanyia hapo kwa affordable housing, ambapo a graduate hawezi kubali kufanyia hiyo pesa. Unakubaliana na mimi? Cause you have only ID kwa sababu unakubali hiyo kazi.
Sasa huyo ni pigeni makofi, pigeni makofi. Wacha nikwambie, wacha nishughulikie huyo jamaa, kwa sababu we uko na grade ya juu, eh? Sasa fikiria kitu yenye utafanya, lakini sisi tuko na grade ya hiyo, tunataka pesa ya hapa serikali na tunataka kazi, tutafanya yenye serikali ameleta.
Mbunge amesema wakati wa affordable house yeye alienda mjengo akapata kazi. Mimi swali namuuliza mahali anafanya kazi ni watu wangapi? Na vijana tuko Nairobi ni wangapi? Tungeenda huko watu fanye hiyo kazi yote.
Wacha nikwambie, kila kaunti iko na affordable, si ndio? Na vijana walikuwa waende hapo waseme sisi tunatoka Reuben Njenga, tuende tukute hiyo kazi. Kuna wengine wapa wanajua electronic, eh? Hapo kuna kazi ya electronic, kuna kazi ya rangi. Huwezi kutafuta hata unataka connection, hakuna connection ya mjengo. Mjengo muka ya saa 12 ingia kazi. Bora tu kuwe na rule ya hiyo. Hiyo mambo ya kazi ya government umemaliza, kazi inalea poa. Sasa hii walisema uapply kazi ya mtaani. Nani amesha apply hapa? Unaongoja mtu wako akuja akwambie kazi umeapply, utapata message. Serikali hatukujua. Sasa hapo tumemaliza. Serikali aka maendeleo. Wewe wacha kusumbua serikali. Unataka serikali atembee kama anatangaza wa vijana kazi tumetoka. We ni nani? Si ufikirie kazi yenu ufanye. Wacheni kuharibu kazi ya government. Government inaendelea. Problem. Unasema nini? Handshake hii handshake iko mzuri. Na jameni, kitu yenye nataka we kama umesema uko na degree. Degree it is mean umesoma lakini masomo yako huwezi kuenda kwa mjengo, si ndio? Na huwezi kuenda kufanya hiyo kazi ya mjengo. But nataka nikwambie kutoka Uhuru watoke hizo kampuni yenye unaona ilikuwa iko unaenda una relax huko, hakuna sahihi. Yeah. Hiyo tu waliniuliza question, wacha tu, ilikuwa ni question. Sasa hiyo ilibomolewa kitambo. Hiyo wakati hawa wazee walikuwa wanakula pesa ya bure, walikuwa wanaenda nayo kwa chang'aa wanakunywa tu bure bure. Siku hizi hakuna. Niongeze tu moja kwa sababu waliniuliza question. Sawa. Sasa mimi nasema wacheni mambo mengi, ate serikali hana kazi. Jameni, tuamuke, still tunaweza kukua hapa. Unajua hata mkubwa tunaweza kupata huko affordable, na ndio tutapata affordable hiyo yenye una apply kila siku. Kama tumetoka hapa watu wote waseme bora tu ukuwe na rules yenye imesema uingie na hapo ndani. Lakini kama unategemea mimi nitakutoa ati tuende kazi, mi jameni, mi siwezi. Sasa wacheni kuharibu ate government hana kazi. We vijana. The second thing, yeah.